Amen. Chukua notebook yako na Biblia yako, tuende kwenye somo. Leo tuna somo la kipekee sana, la tofauti sana, nafikiri hujawahi kulisikia, ila leo tutafanya hivyo. Jifunze kuuliza maswali sahihi. Eti hilo ndo somo la leo. Jifunze kuuliza maswali sahihi. Hilo ndo somo la leo, watu wa Mungu, la kipekee sana. Jifunze kuuliza maswali sahihi. Learn to ask right questions. Umeshaandika? Wewe ambaye ni mshirika wa kanisa hili, hii ni mara ya tatu au ni mgeni, ni muhimu sana. Sisi kwa kweli kanisa hili tunaheshimu sana mtu kuja kanisani na notebook na Biblia. Kwa ukisha kaa wiki angalau tatu, anza kuweka mpango wa kununua Biblia hard copy. Baada ya hapo, hakikisha unanunua notebook yako, unakuja kanisani na kalamu yako na notebook, una sehemu nzuri ya kuandika ili kutoka hapa upate cha kurudia. Wanasema hivi watafiti, mtu akisikia kwa makini, nisikilize, kwa kumtazama anayefundisha usoni vizuri bila kuangalia pembeni, bila kuchukuliwa na nywele za watu, bila kuchukuliwa na miguu ya watu, bila kutengeneza attention ya mawazo mengi kwenye akili yake, huyo mtu anakuwa na asilimia 40 za kupokea. Lakini akiandika vizuri yale ambayo anayasikia, anapush kwenda kwenye asilimia 90 kule. Na akiweza kurudia vizuri, hilo jambo ndo la kuwa kamilifu kwenye roho yake na kwenye nafsi yake pia. Kwa hiyo kuna mambo mawili nimeyasema hapo. Jambo la kwanza, jifunze kusikia kwa umakini. Kuna watu ambao hamjui kusoma na kuandika. Kwa wale mnalazimika kusikia kwa umakini. Lakini jambo la pili ambalo nimesema, jifunze kuandika kwa usahihi yale ambayo nayasema. Itakusaidia. Jifunze kuuliza maswali sahihi. Nimesemaje kanisa? Na hili litakufurahisha sana. Hili ni somo la baraka sana. Kuuliza maswali kunafanya mambo yafuatayo. Kuuliza maswali kunaleta mambo yafuatayo. Kunafanya au kunaleta mambo yafuatayo. Na nitatembea kwa kina kwenye hili somo. Kuuliza maswali kunafanya mambo yafuatayo. Kunaleta mambo yafuatayo. Hiki ni kitu kikubwa sana. Nitakufundisha kwa kina, utakielewa vizuri. Na kutokea hapa maisha yako yatabadilika jumla. Kirahisi kabisa, kwa hesabu rahisi. Kuuliza maswali kunafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo linafanywa au linaletwa na maswali sahihi. Jambo la kwanza, huleta uongozi wa kiungu. Maswali sahihi huleta uongozi wa kiungu. Maswali sahihi huleta uongozi wa kiungu. Mtu yote ambaye anauliza maswali sahihi mahali sahihi, moja ya kitu ambacho anakivuta kwenye maisha yake ni uongozi wa kiungu, divine direction. Jambo la pili, maswali sahihi huamsha hekima ya Mungu. Right questions, they can trigger the wisdom of God. Maswali sahihi huamsha hekima ya Mungu. Yaani maana yake kuna aina fulani ya hekima ambayo haijawahi kuamka kwenye maisha yako, inaweza kuamka ukikaa mahali alafu kaanza kujiuliza aina fulani za maswali. Nisikilize, kama ni mshirika wangu umekuja hapa kanisani, nisikilize mimi. Ni muhimu kanisikiliza mimi. Jifunze kunisikiliza kwa makini. Mtu yote ambaye ana uwezo wa kuuliza maswali sahihi ni mtu ambaye anaweza kuiamsha hekima Mungu ikaja akamsaidia na kumletea aina fulani matokeo. Lakini tatu, maswali sahihi huepusha makosa yasiyo ya lazima. Huepusha makosa yasiyo ya lazima na makosa ya kujirudia. Maswali sahihi huepusha makosa yasiyo ya lazima na makosa ya kujirudia. Mtu yote ambaye anajua kuuliza maswali sahihi au kujiuliza maswali sahihi ana uwezekano mkubwa wa kuepuka makosa yasiyo ya lazima, lakini pia ana uwezekano mkubwa wa kuepuka makosa ya kujirudia. Sema kwa sauti, makosa ya kujirudia. Moja ya kitu ambacho kinatokea kwenye maisha ya watu wengi, mtazame kidogo, watu wengi wanapata changamoto ya makosa ya kujirudia. Watu wengi wanapata changamoto ya kurudiwa na mambo yaliyowahi kuwatokea. Kwa mfano, Mfano, naomba kidogo watu wanyamaze na watulie kidogo. Kuna mtu alikuwa na struggle na jambo mwaka 2015 akalishinda. Alipolishinda akaishi 2016, akaishi 2017, 2018 likajirudia. 2019 akalishinda. 2020 likajirudia. Nisikilize kwa makini. Kama kuna wakati kwenye maisha yake aliwahi kulishinda, alafu ukatokea wakati mwingine kwenye maisha yake likamrudia, maana yake shida haipo kwa Mungu, shida ipo kwa shetani, shida iko kwa yule mtu. Kwa sababu inatuonyesha kwenye historia ya kuishi kwake aliwahi kulishinda hilo jambo, lakini wakati mwingine wa kuishi kwake pia limemrudia. Kwa maana yake ana shida mahali. Sasa namna pekee ya kutoka kwenye haya mambo ni kuuliza maswali sahihi na kujiuliza maswali sahihi. Watu wengi, kwa mfano, changamoto njo za kiuchumi, njo changamoto za maisha ya kimani, spiritual life, maisha ya kimani. Watu wengi wanakosa mwendelezo, wanakosa progress, ni kwa sababu wanakosa hiki kitu cha kuuliza maswali sahihi na kujiuliza maswali sahihi. Kuna mambo ambayo hayahitaji deliverance. Kuna mambo hayataki baada ya kufunguliwa. Kuna mambo hayataki ukombozi. In fact, nataka niwaambie ya kwamba ukombozi hauna phases. Ukombozi hutokea mara moja kwenye roho ya mtu. Japo mtu anaweza kupitia series za kufunguliwa, lakini ukombozi hutokea mara moja kwa maisha ya mtu. Watu wengi ukiangalia kwa makini, shida sio shetani tena, shida ni wao. Kwa mfano, kuna watu hapa ambao nyie story yenu kubwa waga ni nateswa na nguvu za giza, nateswa na roho za kifamilia, vitu kama vile. Lakini moja ya kitu ambacho hamjawahi kukaa na kujiuliza maswali ni kwa nini vile vitu vinakufuata, ni kwa nini vinapataga nafasi ya kuingia, ni kwa nini waga vinakaa, ni kwa nini vikifukuzwa vinarudi, ni kwa nini? Mtu yote mwenye uwezo wa kukaa na kujiuliza haya maswali ni mtu ambaye hutakaa uone tena akirudiwa na nguvu za giza. Never. Kwa wale wanaosoma Biblia, kitabu cha Mathayo sura 12 mstari wa 43, huna haja ya kuandika kwa sababu haipo kwenye somo. Najaribu tu kutaka kuelezea, usiandike. Mathayo sura 12 mstari wa 43, 12:43. Inazungumzia kwa habari ya pepo. Biblia inasema pepo mchafu anapomtoka mtu utafuta mahali ambapo anaweza kuwa comfortable, lakini Biblia inasema kwamba asipate mahali pa kukaa na kutulia. Alafu Biblia inasema urudi kwenye ile nyumba alikokuwa anaishi zamani, kwa sababu pepo anauona mwili wako kama nyumba, tena nyumba ya kuishi ambayo iko comfortable, ambayo anaweza kuexplore kila aina ya potential alionayo, anaweza kufanyia kazi kila aina ya uwezo alionao. Sasa nisikilize, anapotoka bila sema hurudi kwenye ile nyumba na kuiangalia, je, ina kitu imewekewa? Biblia inasema kwamba akirudi anaikuta imesafishwa, imekuwa safi, ila haina kitu mle ndani. Angalia namna pepo huyu alivyo na reasoning capacity kubwa. Nataka muone haya mambo. Kwani watu wengi wanashindwa na nguvu za giza ni kwa sababu hawajiulizagi maswali, na hata usomaji wa Biblia ni usomaji ule wa kidini kabisa. Pepo alipokuta nyumba yako haina maarifa, utupu ule maana yake ni ukosefu wa maarifa. Alipokuta nyumba yako haina nuru, unajua maarifa ni nuru, knowledge is light. Alipokuta hamna nuru kwenye nyumba yako, haijajaa nuru, haijajaa maarifa ya mapenzi ya Mungu, alipokuta ni tupu, yule pepo hakuingia. Biblia inasema hivi, alirudi akaenda kuongea na pepo wengine saba waovu kupita yeye. Biblia inasema, alafu akawaambia, Bwana, ile nyumba imesafishwa, mazingira yake ni mazuri, twendeni turudi mle ndani. Biblia inasema hali ya mtu huyo inakuwaga mbaya kuliko hali ya kwanza. Angalia capacity ya pepo. Angalia. Kwa sababu pepo, msije mkachukulia kama pepo ni vijinga vijinga fulani ambavyo ukiviambia toka vinakimbia. No. Ni maroho ambayo yameanza siku nyingi sana. Yalikemewaga na kina Petro mpaka leo yapo. Yanajua namna ya kudeal na maisha ya watu. Kwa kifupi ni kwamba mshirika yote ambaye ameokoka kanisani, Alipaswa kuwaza zaidi ya pepo, kwamba ile siku anazaliwa mara pili alipaswa kutafuta wenzake kanisani angalau 7 wenye nguvu kuliko yeye, wamzunguke maisha yake, awaulize maswali anakutana na changamoto, awaulize anakutana na mazingira fulani magumu, akutane na wale watu waambie hivi, katika haya mazingira magumu ninyi mlipitaje? Ninyi mlivukaje kwenye haya mazingira? Awaulize watu wenye uwezo wa kuomba zaidi yake, awaulize watu ambao wanahudhuria ibada bila kuacha, afu aende kwao waulize. Yaani maanake azungukwe na watu ambao wanaweza kumpa majibu kwa haraka atakapouliza maswali. Wakimzunguka hakuna tena uwezekano wa nguvu za giza kumwingilia yule mtu tena. Lakini pepo ndio ambao wanawaweza watu. Huenda nyie mara nyingi sana hata tukichukua namba zenu za simu, kukupigia tu kukukumbusha habari za ibada, kukufuatilia kwa upendo, waga mnatublock. Una block namba ya mchungaji ili asikufuatilie tena. Unataka uwe huru. Nisikilize, kwenye haya maisha bwana hakuna kitu kinaitwa uhuru. Ule uhuru ambao ni wa kujiachilia kwamba nifanye ninachotaka. No, haiko hivyo. Ukitafuta uhuru wa namna hiyo unaharibu maisha yako. Wala sitaki wafahamu nyumbani kwangu. Mnafahamu kuna watu kama wa kanisani ambao hawataki wapendwa wenzao wa kanisani wajue anafanya kazi wapi, kwa sababu ana aina yake fulani ya kuvaa, ana aina yake fulani ya kuongea. Nyumbani kwake kuna vitu fulani anavyo pale. Kwa hataki wapendwa wamzunguke, hataki wapendwa wamzunguke, anataka awe peke yake peke yake. Pepo mwenyewe ili awe na umiliki mzuri, ili aharibu hali ya mtu kabisa, alazimika kutafuta wengine, asikae mwenyewe, atafute wengine. Ni mambo ya kujiuliza maswali. Pepo anaenda kutafuta watu wengine saba. Alafu kuna mshirika kanisani ambaye anasema mimi sipendagi umbea. Mimi sitakagi kuhusiana na watu kanisani wasije wakaniingiza kwenye nisikilize, kanisa la Bwana Yesu ni kanisa la Bwana Yesu. Whether kwamba kuna watu ambao ni wadhaifu, whether kwamba kuna watu ambao wako imara, wengine ni wadhaifu, lakini haiondoi usahihi wa kwamba ni kanisa la Bwana Yesu. Hata kama kuna madhaifu yapo, lakini ni kanisa la Bwana Yesu. Watu wengi walivyo ni kwamba yuko kanisani lakini anaona kabisa huyu ni mtu wa mtaani kwao, ameokoka na mtu mzuri sana, lakini hataki wafahamiane, hataki wawe karibu. Angalia wale watu mara nyingi sana ni kufukuza inarudi, fukuza inarudi, fukuza inarudi. Watu wengi tunawaombea, nguvu za giza zinawaachia, lakini hawakai chini na kujiuliza maswali, ni kitu gani kinafanya hizi nguvu za giza ziyafuate maisha yangu? Kwa mfano, mtoto amejisaidia, alafu kile choo cha mtoto kikakaa hapa kwenye shati lako, nzi wakaanza kusumbua, nzi wakaanza kusumbua. Watu wengi mlivyo, kwa sababu hamkai chini na kuuliza maswali, unakuwa unafanya hivi. Ila mwite yule mtu, mkalisha kwenye kiti, ajiulize maswali, kwa nini vile vitu vinamjia? Watu wengi kanisani wapo wana maswali mengi kwa habari ya progress yao ya kiuchumi. Nisikie kwa makini hapa. Wana maswali mengi kwa habari ya progress zao za kiuchumi, alafu eti wamekaa kabisa, wako katika hali ya confusion kwamba mbona maisha yangu hayasogei, mbona sipigi hatua, mbona siendi, mbona hakuna movement kwenye maisha yangu. Lakini by surprise hawataki kukaa chini na kujiuliza maswali mepesi marahisi, mepesi marahisi, mepesi marahisi. Milango imefunga kwao, fursa zimefunga kwenye maisha yao, mambo hayaendi kwenye maisha yao. Listen to me. Ila kitu ambacho watakiwa kukifanya ni kukaa chini na kujiuliza maswali marahisi. Je, utoaji wangu wa sadaka ukoje? Je, natoa sadaka kama anayelazimishwa kutoa au kama anayemjua Mungu? Utoaji wangu wa sadaka ya zaka ukoje? Kuna akina mama ambao wanasema hivi, mimi na struggle, nitatoaje sadaka ya zaka? Sikiliza, sadaka ya zaka sio kwamba inatolewa na watu ambao wamepumzika kiuchumi. Listen to me. Sadaka ya zaka inatolewa sawasawa na kile ambacho Mungu amekisema kwenye Malaki sura ya 3 Mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Sasa kuna watu wanasemaje, mchungaji huoni hata hali yangu. Ni kana kwamba sisi we oppress people, tunawatesa watu kwa kuchukua vitu bila kuwaonea huruma. Nisikilize, kama kuna mchungaji anaweza kukuua ni mchungaji ambaye anakuzuia kutoa sadaka kwa sababu ya mazingira yako ambayo sio sawasawa ya kiuchumi. Nikuulize swali moja rahisi, unafikiri mchungaji anaweza kuvuka kanuni za kibibilia za kufanikisha wewe? Bishop Dag Heward alipoanza kulea kanisa akasema, sitaki sadaka, nyie njooni tu msikie neno, msifu, mwende nyumbani. Yesu akaja akamwambia hivi, sikiliza, hilo kanisa sio la kwako, lingekuwa la kwako ungeli program kwa staili hiyo. Hilo kanisa ni la kwangu, kanisa la kwangu watu lazima watoe sadaka. Inua kichwa chako nitazame. Hapa nikaanza kuongea kwa ile eneo. Huyu anaanza kuangalia nywele za mtu, huyu anaanza kuangalia miguu ya mtu. Nisikilize hapa usoni. Kwa nitazama hivi. Bishop Dag, Yesu akamwambia hivi, ili kanisa ni la kwangu na kanisa la kwangu lazima watu watoe sadaka, sababu ni la kwake. Inabidi abadilishe mfumo haraka, awaruhusu watu kutoa sadaka. Check. Unajiuliza maswali lakini majibu nayo. Angalia mfumo wako wa utoaji wa sadaka ukoje. Ndio mambo ambayo hujiulizi maswali. Yaani vitu vimekwama kwenye maisha yako lakini hujiulizi maswali. Hujiulizi maswali madogo madogo tu. Unakimbilia kwenye nguvu za giza. Maanake you find an excuse for escape. Unatafuta cha kujitetea ili utolewe kwenye hilo jambo. Na wanasema hivi, kama kuna mahali umekwama kwenye maisha yako, ukamtafuta mtu wa kukwamisha na ukampata, umekwama kweli kweli. Mtu mmoja akasema, ukimpata mtu ambaye ni sababu ya wewe kukwama, wewe umekwama kweli kweli. Lakini watu ambao hata kama walirudi kwenye zero, alafu wakarudi tena top, maisha yao yakarudi tena juu, ni watu ambao walikaa chini wao na kujifanyia tathmini binafsi na kujiuliza maswali magumu kwa kuyaandika mezani. Toka nimeingia kwenye kanisa, nimewahi kumheshimu kwa hiki ambacho kinasemwa. Unashangaa uko mahali hapa na mental assent. Uko mahali hapa unasikiaga hapa kichwani, usikiage moyoni. Na kuuliza swali, toka umeingia hapa kanisani, kwa nini utoe sadaka zaka? Mazingira yangu ni magumu. Kwa hiyo maana wewe ndio mchawi wa maisha yako. Yaani anayeloga maisha yako sio bibi yako aliyewahi kufa. You are the one. Haya, njoo niulize swali jingine. Mambo yangu yamekwama, mambo yangu yamekwama. Hivi nani amesoma Biblia akaona kuna mtu alitembea na Mungu vizuri akakwama? Wewe ndio mtu wa kwanza. Mambo yangu yamekwama, yamekwamaje? Kuna sababu kwenye maisha yako mimi nafanya mambo ya kwame. Watu wengi waanza ku finger point kanisa, ku finger point mchungaji. Aliponiombea ile siku hakuniombea vizuri. Hakuniombea vizuri. Ha? Finger point. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema hivi, kuna mtu mmoja alikutana naye ana miaka 45. Akamwambia hivi, maisha yangu yako hivi kwa sababu babangu hakunipa urithi. Hai. Akamwambia, samani, una miaka mingapi? 45. Na mambo yako yako hivi leo kwa sababu baba hakunipa urithi. Huyo mwenzenu amekwenda kabisa. Na ukizingatia na 45 anaelekea makamu, huyo anafutwa kabisa kwenye system ya watu kufanikiwa. In this life, unapona kuna mahali una struggle. Nisikilize, kila mtu anisikilize. Unapona kuna mahali una struggle, kuna mtu wa struggle. Unapona kuna mahali unahangaika, kuna mtu hahangaiki. Unapona unateseka kwenye ndoa, si wote wanateseka kwenye ndoa. Wakati unasema hali ni ngumu ya kiuchumi, kuna wenzako wanaporomosha magorofa tena kwenye mtaa huo huo, ikionyesha kwamba hiyo shida ya hela hakuna nyumbani kwangu ni wewe unayo, sio watu wa mtaani kwako. Msikilize wataalamu wa kukopa. Wewe unakopaga tu, unakopa kukureplace madeni, unachukua la hapa unapeleka la hapa.
Mtu mmoja nikamsikia kwenye hizi application za mtandaoni, kwenye hizi hapo ambazo zinapita kama matangazo, ads. Anasema hivi, dawa ya mkopo ni mkopo. Cha msingi waliokopesha wasifahamiane. Ya. Yaani mchezo unaochezwa watu waliookoka mimi mpaka na ushangaa. Dawa ya mkopo ni mkopo. Cha msingi wale ambao wanakopesha wasifahamiane. Na nakwambia hivyo. Wewe ukisikiaga tu kuna kikundi fulani wanakopesha, tumeshaona jina lako liko pale. Mama mkopo. Liko top pale, umechukua. Ukisikia kuna masharti mepesi mahali fulani na unapata mkopo kirahisi, umeenda kuchukua. Angalia wale watu huongeza maumivu juu ya maumivu kwenye maisha yao. Ila moja ya kitu ambacho hakifanyagi ni kukaa chini na kujiuliza maswali. Kwa jambo hili ambalo nalifanya, maisha yangu yanaenda, hayaendi, yamekwama mahali. Nifanyaje? Nimtake Mungu na rehema zake, kwa sababu sikumtii kwenye nafasi ya kwanza. Na namna kumtaka Mungu na rehema zake nifanyaje? Nifunge siku kadhaa kumtafuta Mungu na kutafuta uso wake. Nitubu na kuomba rehema. Watu wa Ninawi walisikia injili siku moja. Walipoisikia wakaielewa. Walipoelewa wakachukua hatua the same day. Extra biblical text zinaonyesha kwamba watu wa Ninawi walianza kufunga siku ya Jumapili saa 6 ya usiku. Alafu wakafungua siku ya Jumatano saa 6 mchana. Maanake waliposikia kuanzia ile saa 12, kwa ile siku nzima kuelekea mpaka ile saa 6 ya usiku, si ndio siku inabadilika, si ni sawa? Wakasikia ile siku nzima. Mfalme akapewa taarifa. Kuna mtu anasema kwa habari ya uangamivu ambao anakuja kwenye mji wa Ninawi, mfalme na wanae na wanyama wa nyumbani kwake na wananchi wote wakajiset kumtafuta Mungu kuanzia ile saa 6. Mniangalia hapo usoni, kuanzia saa 6 wakajiset kumtafuta Mungu, wakajiset kumtafuta Mungu kwa mfungo. Wakasema hatutafungua mpaka siku 3. Mnyama, ndege wa kufuga wote wakaingia kwenye mfungo. Mungu akaambia Yona, hata kama nilikuwa nimeplan uharibifu kwenye huu mji, lakini angalia walivyonitafuta. Angalia, angalia walivyonitafuta. Watu wangapi mnakaa na matatizo mpaka yanafika hapa? Yanaua familia zenu, yanaua ndoa, uko tu. Moja kitu ambacho ujiulizagi ni maswali, ujiulizagi maswali. Hivi vitu vinakuaje kuaje kwa maisha yangu? Mbona vinazidi kukua? Mbona havipungui? Mbona vinakuwa? Mbona uharibifu unakuwa kwa maisha yangu? Hamjiulizi kwa habari ya maisha yako ya maombi. Hujiulizi unaelekea mwaka wa pili kanisani hapa ABC. Unaomba dakika 20. Unajaribu kuniambia kitu gani? Unajaribu kusema kitu gani? Ila umenisikia mara nyingi nasema hivi, walipolala alikuja adui yake akapanda magugu alafu akaondoka zake. Ulisikia hilo neno liko kwenye moyo wako, but unachojaribu kufanya kitu gani? You are trying to be rebellious. By trying to be rebellious, huwezi kufanikiwa. Kwa kufanya majaribio ya kwenda kinyume na kile ambacho Mungu anakisema kwenye maisha yako, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu hakuna aliyefanikiwa kutoka kwenye uasi. Umewahi kukaa chini na kujiuliza maswali, mfumo wako wa maombi ukoje? Muulize jirani yako, mwambie umewahi kukaa chini na kujiuliza maswali? Nasema muulize jirani yako, mwambie umewahi kukaa chini na kujiuliza maswali? Mwambie umewahi kujiuliza mfumo wako wa maombi ukoje? Huko tu ukianza kuomba mdomo unajifunga wenyewe. Ukianza kuomba unaangukia sofa. Ukija hapa kanisani tunaabudu ya. Unaona kabisa usingizi umekuja kanisani. Unajua ukipiga miayo mbele za watu inaonyesha wazi wazi ya kwamba hali yako ya mahali pa siri ni mbaya sana. Mke wangu aliye kuniambia kwamba lakini mume wangu, acha kuambia watu hivyo kwa sababu kupiga miayo ni sehemu ya mwili. Nikamwambia okay, kama kupiga miayo ni sehemu ya hali ya mwili, basi wasinzie kanisani. Aya bwana. Kujiuliza maswali au kuuliza maswali huleta uongozi wa kiungu, huamsha hekima ya Mungu, huepusha makosa yasiyo lazima na makosa ya kujirudia. Naomba na kazi hapo makosa ya kujirudia. Makosa ya kujirudia au maovu ya kujirudia tunaita evil cycles.
Maovu ya kujirudia ni matokeo ya watu wasiokaa chini na kufanya tathmini, wakajiuliza maswali magumu. Huyu ni Yabes. Yabes akakaa akasema, nimezaliwa katika hali ya huzuni, mazingira ya familia yako sawasawa, uchumi hauko sawasawa, hali ya hii nyumba iko sawasawa. Yabes bila nasema, alipokaa chini akacheki mazingira ya hiyo familia ilivyokaa, akasema no, napaswa kufanya jambo la kuondokana na mazingira haya. Yabes bila nasema akamlingana Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10. Akamlingana Mungu wa Israeli, akaambia lao, ungenibariki kweli kweli, na kunizidishia uzi yangu. Akaomba Mungu aondoe huzuni na apanue mipaka kile ambacho alikuwa anakifanya. Biblia inasema Mungu akamjalia. Tuna mabinti ambao wanasema mambo yangu hayaendi, nimekosa kazi. Nimekosa kazi, mambo yangu hayaendi. Ila yuko na simu. Yaani akiingia TikTok anazokaa masaa 6 TikTok. Yaani ili aachane na TikTok labda mtu amuite fulani njoo. Tena anaenda huko anaangalia. Alafu mtu anasema hivi, nimeapply sipati. Mwenzako anafuatwa na babu mpaka hapa juzi amemshughulikia babu yake kwa mikesha kadhaa. The spirit of witchcraft, ile roho ya uchawi ilikuwa inamfuata nyuma hivi. Kwa mifungo kadhaa na kwa maombi ya mikesha kadhaa. Ana muda mfupi kanisani, tayari ishara ya wazi kwenye ndoto imemuonyesha kwamba ameshinda. Wewe unafikiri maisha atakupokea kwa sababu ni mrembo? Ukijiangalia kwenye kioo ambia mimi si mimi. Mimi ni mimi, maisha hayawezi kunikataa. Ukijiangalia hivi, ukapiga miwani kama Mary. Mimi si mimi. Ukajiangalia hivi, kaweka nywele zako hivi, kaziweka hapa mbele kidogo, mapepo na mifumo ya giza mimi nazuiaga watu, wala haiangaliagi nywele zimekaa kwa mbele, haiangaliagi, unaangalia kwa jicho moja, unafahamu? Wala hayo mapozi ya kutingisha nywele za namna hii, afu na unazitwist kidogo. Usifikiri mifumo ya uovu itaheshimu haya. Hapa nisikize kwa makini. Usifikiri mifumo ya uovu itakuheshimu kwa sababu unatia huruma sana, au cheki, umedhoofika, umekaa hivi. Fulani unaumwa? Siumwi. Mbona kama uko sawa? Niko sawa. Usifikiri mifumo ya uovu itakuheshimu kwa sababu unatia huruma. Ujiulizage maswali. Unapambana kuwa mrembo au pambani kuwa mwombaji? Muulize mwenzako Hana. Alikuwa mrembo nakwambia. Urembo ulikuwa umejaa mno. Ulize mwenzako Hana alikuwa mrembo. Hana alikuwa mrembo. Ehe. Likamtokea la kumtokea. Mrembo hazai. Na mwenzake akapata sehemu akapata kiki. Penina akapata kiki, asemaje? Ehe. Mke mwenzangu. Umeamkaje? Utampa lini bwana wetu mtoto? Bwana wewe ni mrembo, nafikiri ukizaa watoto kwa ni wazuri kama wewe. Mzuri lakini hauna mtoto. Kejeli za Jumatatu, Jumanne. Ila ni mrembo, ungeweza kuzaa. Kejeli za Jumatano, maisha na kutupia kejeli, alafu napokea. Mume wako anakuambia bila hofu, bila wasiwasi, anakuambia hivi, najisikia kuchoka. Openly. Mwanaume anamwambia mke wake, najisikia kuchoka na naona kama feelings naisha. Alafu nampigia simu mama yako, ameniambia anajisikia kunichoka. Unafikiri mama yako anaweza kufanya kitu gani? Mmeshaingiliwa na mapepo hapo. Yameshaingia katikati yenu, lengo ni kuvunja ushirika wenu. Alafu upo tu. Hizo tabia za kujirudia. Nilikuombea ukaona kama hiyo roho ya uzinzi, hiyo addiction ya jambo fulani imekatika. Siku hizi unaisikia sikia, unaisikia sikia. Shida sio nguvu za Mungu, shida sio Mungu. Una shida mahali. Kama unanielewa nisaidie kusema amen kubwa.
Naongea na maisha ya watu mahali hapa, eh? Nne, kujiuliza maswali au kuuliza maswali yaweza kumsaidia mtu kuingia kwenye majira mapya. Yaweza kumsaidia mtu kuingia kwa majira mapya. So this is very important. Inaweza kumsaidia mtu kuingia kwa majira mapya. Kujiuliza maswali au kuuliza maswali kunaweza kumsaidia mtu kuingia kwa majira mapya. Tuangalie ufahamu wa neno la Mungu. Nimesema mambo manne. La kwanza, huleta uongozi wa kiungu, huamsha hekima ya Mungu, huepusha makosa yasiyo ya lazima na makosa ya kujirudia. Alafu yanaweza kumsaidia mtu, maswali yanaweza kumsaidia mtu kuingia kwa majira mapya. Ufahamu wa neno la Mungu. Isaya sura 45 mstari wa 11. Naomba fungua Biblia tusome kwa pamoja. Tusome kwa pamoja Isaya sura 45 mstari wa 11. Isaya sura ya 45 mstari wa 11. Isaya sura ya 45 mstari wa 11. Isaya 45 mstari wa 11. Nafikiri tumefika. Tutasoma kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi. Naomba tusome kwa sauti kwa kipengele kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Niulize habari za mambo yatakayokuja. Soma tena kwa kipengele kwa sauti kubwa. Niulize habari za mambo yatakayokuja. Rudia tena kwa sauti. Niulize habari za mambo yatakayokuja. Alafu mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni. Hey. Kuna mambo yamesemwa kwenye mstari makubwa ya kuyatafakari. Jambo la kwanza, Mungu anasema hivi, niulize kwa habari ya mambo yatakayokuja. Maanake Mungu anatamani tumuulize kwa habari ya mambo yatakayokuja. Tumuulize kwa habari ya kesho zetu zikoje. Hivi Mungu, nisikilize sasa hapa. Hivi Mungu, kesho yangu imebeba nini? Na kesho yangu nataka maandalizi ya namna gani? Muulize Mungu, kesho yangu imebeba kitu gani na inataka maandalizi ya namna gani? Unapomuuliza Mungu, kuna kitu cha kimungu cha kihekima kitainuka ndani yako kuanza kuandaa kulingana na hiyo kesho iliyoko mbele yako. Most of people, they don't ask questions. Watu wengi hawaulizagi maswali. Kesho yangu imebeba nini? Hivi Mungu, kwenye ile eneo la biashara, kesho yangu ya biashara imebeba nini? Na je, kilichobebwa na kesho yangu kinataka maandalizi ya namna gani? We don't ask questions. Ndio maana kuna vitu haviinuki ndani yetu. Hatujisikia hasira fulani. Kuna watu, nisikizeni kidogo, nisikizeni kidogo. Kuna watu mko mahali hapa ambao hakuna mtu nyumbani kwenu hata mmoja ambaye kwa haraka akiambiwa toa shilingi 100,000 hana. Na kuna kitu cha maskini kimeshikilia familia na kimefunika hiyo familia. Alafu haukai chini na ku communicate na Mungu kwa namna fulani, kumuuliza, hivi Mungu, pamoja na mazingira haya kwenye familia hii, niambie, mimi ni mmoja wa wanafamilia na niko kwenye mazingira haya, lakini naomba unisaidie kujua kesho yangu imebeba nini, na ili nitokane na haya mazingira nifanye nini kupata matokeo tofauti kinyume na ndugu zangu. Nifanye nini Mungu? Nifanye nini kupata matokeo tofauti? Nifanye nini kutoka kwenye haya mazingira? Mungu anataka tumuulize kwa habari ya kesho. Anataka tumuulize kesho zetu zimebeba mambo gani? Anataka tumuulize. Alafu nisikilize, anasema hivi, mambo ya wana wangu. Manake Mungu ana mambo kwa ajili ya watoto wake, tena ameyaweka mbele yao. Kuna mambo kwa ajili yako. Hebu sema kuna mambo kwa ajili yangu. Ongea kwa sauti kama mtu mwenye uhai, eh? Kila upande kwa sauti kubwa, eh? Unasema kwamba mimi na umri umeenda kidogo. Umri umeenda. Ibrahim Mungu alimkuta na miaka 75. Na alipomkuta alianza safari na Ibrahim akiwa na miaka 75. Ibrahim amekufa akiwa na miaka 175. Miaka 100 ya kutembea na Mungu ilimletea Ibrahim matokeo makubwa sana. Kesho kubwa ya kuwa baba wa mataifa. Kesho yako imebeba kitu gani? Mabinti, huko hapa kanisani, vijana wa kiume, kesho yako imebeba kitu gani? Ni kweli kwenye hiyo familia hakuna mtu mwenye aina fulani ya matokeo. Lakini muulize Mungu, mimi huyu amenapaswa kuja na jambo la tofauti, kesho yangu imebeba kitu gani? Na Mungu anataka nifanye mambo gani? Watu wakitokaka kwenye haya maswali ndio wao wanarudi na maamuzi fulani magumu magumu, maamuzi ya kukesha, maamuzi ya kufunga, maamuzi ya kuomba.
In fact, kuna wengine, kuna mmoja nilimsikia akamwambia Mungu, usiponiambia nitakufa kwenye mfungo. Kuna mzee mmoja alinifurahisha sana wa Nigeria, akasema hivi, sitamaliza mfungo mpaka umeniambia, usiponiambia sitamaliza mfungo. Yaani maana yake niko tayari kufa, lakini sio kutoka kwenye mazingira bila majibu. Ha? Watu wengi ni wale ambao walipochujwa na Gideon, watu 9,700, watu 9,700 ambao walikuwa wamepiga magoti na kunywa, wamerudi nyumbani. Settling for less ni kukubali kukaa na vitu vinyonge vya kawaida, kukaa na status ya watu nyumbani kwenu. Haya, niagizeni, Mungu ana mambo kwa ajili yako. Yaani manake nini? Kesho yako imebeba vitu vingi ambavyo huvijui, na jambo pekee la kulifanya ni kumuuliza Mungu, nifanye nini ili kuishi ile kesho ambayo umeandaa kwa ajili yangu. Anaweza kuambia ongeza maombi, ongeza mifungo, uwe serious na neno langu. Alafu anasema hivi, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Unajua anaposema habari ya kazi ya mikono yangu anamaanisha kitu gani? Yaani Mungu anataka hivi, ujaribu kuoanisha mambo aliyowahi kuyafanya kwa watu fulani. Hiyo ni kazi ya mikono yake. Alafu mwambie hivi, Mungu, mbona uliwahi kufanya kwa wao watu vitu hivi? Mbona sivioni kwa maisha yangu? Hiyo ndio hekima ya Habakkuk. Tufanya Mungu aingilie kati maswali ya Habakkuk ni kwa sababu Habakkuk alioanisha yale mambo. Ndio maana akasema fufua kazi yako katikati ya miaka. Maana kuna mambo niliwahi kuyasikia kwa habari yako lakini siyasikii sasa hivi. Na watu wa Mungu ambao mko mahali hapa, kuna mambo niliyasikia kwa habari ya Isaka, kwa Mungu alimbariki kwenye kilimo cha umwagiliaji. Naomba attention, naomba attention, naomba attention, naomba macho yako kwa jina la Yesu. Mtazame hapa. Mungu aliwahi kumbariki Isaka kwenye jangwa, kwenye ukame, akamfanya kuwa mtu mkuu sana. Mungu alimbariki Yakobo kutoka kwenye ufugaji akawa mkuu sana. Hiyo ni habari ya kazi ya mikono ya Mungu. Mungu aliwahi kupasua bahari ya Shamu na wana wa Israeli wakapita pakavu katikati ya bahari. Hiyo ni kazi ya mikono ya Mungu. Hiyo ni kazi ya mikono yake. Je, umewahi kubeba kazi ya mikono ya Mungu alafu ukaileta kwa maisha yako na kumuuliza Mungu maswali, mbona sioni haya mambo yanayotokea? Washirika wangu, nataka muwe watu wa namna hiyo. Nataka muwe watu wa namna hiyo. Nataka muwe watu ambao mnaoanisha mambo yanayosema kwenye Biblia yaleta kwenye maisha yako pia, alafu yaweke kwenye mizani. Mwambie Mungu, uliwahi kufanya hivi, mbona sasa hivi sioni kwangu? Ask a question, mbona sioni kwenye maisha yangu? Compare. Biblia inasema yaliandikwa ili kutusaidia sisi wa misho wa zamani hizi. Hayakuandikwa kwa entertainment. Unataka kuwa mfanyabiashara, tafuta wafanyabiashara kwenye Biblia. Akina nani Mungu aliwafanikisha kutoka kwenye biashara? Mungu anasema nini kwa habari ya masuala ya kibiashara? Mungu anasema nini kwa habari ya mafanikio ya kiagano? Mungu anasema nini? Na watu gani kwa Biblia yako ambao walifanikiwa kiagano? Je, umewahi kuanisha hayo mambo ukaleta kwa unamwambia Mungu, siyaoni Baba, siyaoni. Ni kitu gani kinayazuia kuonekana kwenye maisha yangu? Nataka nipate washirika 10 wenye moyo kama huu. Na hao washirika, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kala mashanda rabakovele hai. I feel the anointing of the Spirit. Nasikia upako wa Roho Mtakatifu. Nisikilize, ninapofundisha neno la Mungu sio la kila mtu. Kuna mtu ambaye unajua unaweza kufundisha neno la Mungu lakini mtu akapata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanapokea maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kuna namna Mungu aliwatumia watu kwenye Biblia yako, na uone akiutumia kwenye nyakati hizi kwa namna alivyowatumia wao. Anasema Mungu, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko wa kwanza. Angalia, hata utukufu wenyewe wa kwanza haujaufikia bado. Je, wa mwisho utakuwaje? Mungu, utukufu wenyewe wa kwanza sijaufikia, itakuwaje? Washirika wangu, sasa hivi imekuwa ni roho ya utasa, ni roho ya utasa kweli, magonjwa ni magonjwa kweli, lakini kuna watu kwenye Biblia ambao hawakuombewa na mtu, walijiseti kwa namna fulani, wakamtafuta Mungu akapata majibu. Alafu Mungu anakuambia hivi, your Bible is the spiritual pattern. Biblia yako ndio pattern ya kiroho. Yaani Biblia yako ndio namna ya kufanya. Pattern ni, so that is very ancient patterns. Yaani nikisema pattern manake ni kanuni ya kufanya mambo na ukapata matokeo. Hiyo ni Biblia yako. For example, nataka kukua kiroho. Kukua kiroho sio muujiza. Haitokei tu siku moja umeota umekuwa kiroho. No, Biblia inakupa pattern gani ya kuwa kiroho. Biblia inakwambia hivi, Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kama mtu anavyonyonya zaidi ya mara 10 kwa siku, ndo unapaswa kulitamani neno hata zaidi ya mara 10 na kitu kwa siku, ndo utaukulia wokovu. Kwa hiyo nisikilize, hata kama uko hapa na mchungaji ambaye ana ufahamu mkubwa wa neno, kama hauna kiu ya Biblia yako huwezi kukua kiroho, japo uko hapa. Kwa hiyo kukua kiroho pamesema kibibilia, kuna namna ya Biblia kuwa kiroho. Nawezaje kugeuza hali ya utasa? Ipo kibibilia. Isaka alimwambia mke wake akapata mtoto. Hana aliomba akabreak hiyo kitu. Ipo kibibilia. Maana hamna mambo ya ajabu kwa Biblia. Kuna kanuni tumeonyeshwa na Biblia za kutusaidia kupata matokeo. Hasa washirika wangu, nipate angalau watu wote 20 ambao wanaweza kumbana Mungu kwenye kona na kumwambia hivi, hivi ulifanyaje kwa Isaka na kwa nini hufanyi kwangu? Atakwambia hata kwa njia ya ndoto atakwambia, hata kwa njia ya mtu atakwambia. Mungu yuko radhi kutuma hata mtu kwenye maisha yako kwa sababu umekuwa ukimbana na maswali fulani fulani. Na naelewa eh? Hivyo ndivyo ninavyokaa na Mungu. Nikikufundisha kitu ujue nakifanyia kazi. Mungu, hii inakuaje? Mbona inatokea hapa? Na nikiuliza swali naweza sipate majibu siku hiyo, lakini roho yangu imeshikilia hilo jambo. Mbona haiko hapa? Mbona sioni hapa, inakuaje? Na mbona Biblia inasema hivi na hivi? Unavyozidi kuendelea, au Mungu atakuunganisha na somo fulani, au Mungu atakuunganisha na kitabu fulani, au Mungu atakuunganisha na mafundisho fulani, yatakuposition, itakuwa kwenye nafasi ya kupata haya matokeo. Siku moja nimekaa naomba na nena kwa lugha hapa madhabahuni, alafu nikajiuliza swali moja kwenye roho yangu, hivi nafanyaje kusimama mbele ya ukuu nikawa mtu mkuu na kuja na aina fulani ya utukufu wa Mungu? Sauti ilikuja kwenye roho yangu wazi wazi, nikasikia ndani yangu sauti inaniambia, tafuta somo la mtumishi wa Mungu mmoja, title yake ni How to Stand Before Greatness. Niko hapa madhabahuni, How to Stand Before Greatness. Nikaacha kuomba hapo hapo, nikaingia, nikawasha data, nikakaa, nilikuwa na notebook na kalamu. My good God, niliandika zaidi ya peji 6, lakini ilikuwa ni sermon ya lisali moja. Haijawahi kutoka kwenye akili yangu. Kwa sababu gani? Nilimuuliza Mungu alafu akanijibu. Akamwambia ukitaka kusimama mbele ya ukuu, haya ndio mahitaji ya msingi. Alafu ashukuru Mungu, yule jamaa alizungumza vitu ambavyo vinaendelea kwa maisha yangu 100%. Nikaanza kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba navirekebisha ili kukopa. Watu wengi mnafikiri hapa umeshafikia level ya kuwa mtu mkuu, but you are very arrogant, very arrogant. Very arrogant. Na unajua kutana na kitu cha kuambia kwamba you are arrogant. Kuna watu ambao ni majivuno, kiburi kimejaa. Na Mungu anakuambia hivi, hiki kiburi na majivuno na hii tabia haiwezi kusimama mbele ya ukuu. Kitu ambacho hujawahi kujiuliza maswali ni hicho. Kuna watu hapa ambao ni Mr Perfection. Yaani ukijiangalia hivi unajiona uko sawa kwenye kila eneo. Na Mungu anakuambia hivi, sitakagi hao watu. Natakaga watu ambao watategemea neema yangu. Na naelewa eh? Ha. Haya bwana. Habakuki alienda mbele za Mungu alafu Mungu akaanza kumuuliza maswali Mungu. Unajua anamwambiaje? Unanitazamishaje mambo haya Mungu? Angalia haki imeondoka. Cheki, unanitazamisha udhalimu. Habakuki bwana akaambia Mungu, unanitazamisha udhalimu. Cheki udhalimu ulioko ndani ya mji huu. Cheki maovu yanayoendelea. Mungu anatazamisha mambo haya mpaka lini? Habakuki analia. Sikiliza, iko kitu kilitrigger jambo fulani kwenye ulimwengu wa roho. Maswali hayo waga yanaamsha kitu fulani ndani ya Mungu kwa habari yako. Haya maswali usiku wa manane. Unaambia Mungu, mbona naona vitu viovu kwenye familia hii? Mbona naona misiba isiyokoma kwenye familia hii? Mbona naona magonjwa ya kurithi kwenye familia hii? Na mimi nimeokoka. Na umesema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kuna kitu kinawaka kwenye ulimwengu wa roho cha kufanya chukua hatua fulani. That's very important. Angalia sura ya pili. Habakuki katika kuuliza maswali akasema, nitapanda, nitaenda kwenye mnara, nitakaa chini, nisikie atanijibu vipi kwa habari ya kulalamika kwangu. Na alijua analalamika, sio anaomba. Na katika hiyo hali ya kujiuliza maswali, check Biblia inasemaje? Mshike jirani yako mkono. Mshike jirani yako mkono. Mwambie nakufahamu, lakini Mungu akutie nguvu. Amen. Halegobarila. Angalia Habakuki sura ya pili mstari wa 2 na 3. Bwana akajibu akamwambia Habakuki, Andika njozi. Yaani mimi ili nifanye jambo lazima uandike njozi, lazima uandike, write down a vision, andika njozi. Manake ile kitu ya maswali ilimfanya Mungu amjibu na arespond kwenye malalamiko ya Habakuki. Wangapi wanamfahamu mtumishi wa Mungu Gideon? Hello. Wangapi wanamfahamu Gideon kwenye Biblia? Mwamuzi Gideon. Sura yake iko kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 6 na sura ya 7. Tasoma pale kwa muda wako. Nataka ni waulize swali moja rahisi, mtazame. Kuna swali moja rahisi nataka niwaulize. Nakumbuka malaika alimwambiaje Gideon? Alimwambia hivi, enenda kwa uwezo wako huo, Bwana yu pamoja nawe. Unajua ukikaa hapo ukaanza kusoma hapo, lazima ukae kwanza na kujiuliza maswali. Ni kitu gani ndani ya Gideon kilimfanya malaika aseme nenda kwa uwezo? Yaani katika yale yaliyokuwa yanaonekana kwa Gideon, ni nini ambacho kilikuwa ndani ya Gideon kilitwa uwezo na malaika? Sikiliza, akamtokea akamwambia hivi, salamu shujaa. What are you talking about? Shujaa. Kwanza umenikuta kwenye shinikizo na pepeta ngano. Najificha ile Wamidiani wasije wakaniona. Wasije wakatunyang'anya tena hii. Unaniita mimi shujaa? Umewahi kuona shujaa wapi anapepeta ngano chini ya shinikizo? Alafu yuko wapi huyo Mungu ambaye tulisikia aliwatoa baba zetu, aliwatoa Misri? Nataka nikuonyeshe kilichokuwa kinasemwa na malaika, uwezo ni kitu gani? Yuko wapi huyo Mungu aliyewatoa Misri baba zetu, akawatoa kwa mikono ya Farao, akawavusha kwenye bahari ya Shamu? Yuko wapi huyo Mungu? Na sisi leo tunateswa na Wamidiani, lakini tulimsikia amefanya mambo ya ajabu sana. Huyo Mungu tulimsikia amepasua bahari ya Shamu. Tulimsikia huyo Mungu ameshughulika na wafalme wakubwa. Leo Wamidiani wanatesa namna hii. Wamidiani wanaharibu, eh? Mizabibu kianza kuchanua hivi, wanakuja wanaharibu. Angalia uharibifu unaoendelea. Tulisikia habari za huyo Mungu. Malaika aliposikia yale maswali akamwambia nenda kwa uwezo wako. Kwa maana yake uwezo ni kitu gani? Uwezo ni maswali, logical questions. Maswali yale alikuwa anauliza. Ifike level anamwambia hivi, Mungu, nimesikia ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Mbona mapepo yananifuata? Mbona viendani? Mungu, nimesikia uzima wako unakaa ndani yangu, ugonjwa unakaa ndani yangu. Maana yake nini? Maana yake nini? Unachokisema akiendana uhalisia na kinachoendelea kwenye mwili wangu. Nataka nijue. Wanaojulishwa na wanaotaka kujua. Kama hutaki kujulishwa huwezi kujua. You will remain static. You will remain stationary. Wenzako watakuwa dynamic, wanatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna watu mahali hapa ambao lazima ifike hiyo level. Wale wafanyabiashara wa ile kanisa, unataka kuwa millionaire, you have to ask God very serious questions. Ask him. Muulize Mungu maswali, tena maswali yenye mashiko, tena kwa kuiandika kwenye notebook yako. Chukua ufunuo wa neno, mwambie Mungu, hiki si umesema wewe? Tena kwenye maombi yako ya usiku, si umesema wewe? Mbona hakitokei? Nataka nijue ni mchakato unaendelea kwenye maisha yangu au kuna kitu kwenye maisha yangu hakiko sawa sawa kinakuzuia kudhihirisha huo utukufu? Talk to me. Talk to me. Hapo umechukua kiti chako, kama uko nyumbani kwako, umetoka nje usiku wa manane, usipende kulala. Usipende kulala. Arabashandarabakos. You know, juzi nilikuwa naambia mke wangu, kuna passion ndani yangu ya kuwa bilionea, pastor. Sijajua kwa nini nazaliwa ndani yangu, lakini nakuja kwa kasi sana. Yaani maana yake nini? Nilisoma kitabu cha Mwalimu Mwakasege kinazungumzia kwa habari ya uhuru wa uchumi. Nini maana ya uhuru wa uchumi? Uhuru wa uchumi nafika level kwenye maisha ambayo chochote unachotamani kukifanya unaweza kukifanya. Chochote ambacho unatamani kumfanyia mtu unaweza kumfanyia mtu. Yaani nafika level ambayo huyu amekuja amesema kwamba sina ada. Ada yako ni shilingi ngapi? Milioni 7. Uwe na cha kumpa hapo hapo that second 7 million. Nenda akasome. Umefika umeona kanisa fulani la maturubai yamechanika chanika na watu wanaabudu. Natamani nione cha kufanya siku ile ile. Sizungumzi miaka miwili mbele au nikajipange siku ile ile yaletwe matofali, jengo lijengwe ndani ya wiki moja, kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili, wamepaua na watu wameabudu kwenye kanisa jipya. Natamani fike hiyo level Mungu.
Unanitumia kwa viwango hivyo, niwe na uhuru wa kiuchumi wa namna hiyo. Kuna watu mahali hapa na hiyo hasira una, wakati mamako mzazi toka Januari anakuomba 10,000 tu, 10,000 tu hujaweza kumpa mpaka mwezi wa 8. Ungekuja kuniomba nikakupa bora, umpe tu. Usafishe jina lako. Nyota yako haijasafishwa. Mama nakwambia 10,000, unazungushana naye, huu ni mwezi wa 8. Mwanangu nitumie 10,000. Mpaka huu mwezi wa 8 unamwambia hivi, yani alafu nilikumbuka nikaitumia. Wiki inafuata. Ayayaya, mama, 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 sio nisemeje? Hiyo tu inakupaswa ukaseme kwa namna fulani mbele za Mungu. Hauko sawa, mtu wa Mungu. Nyosha mikono yako miwili juu, sema Yesu nisaidie. Sijakusikia mtu wa Mungu. Sijakusikia? Shala barade ko Santa Librahandes. Baba yako alioa wanawake watano. Akazaa watoto 30. Ila hakuwahi kuacha mke hata mmoja. Na watoto wote amewalea. Hajawasomesha lakini mlikula. Wewe sasa hivi huna hela hata ya mahari. Lazima ujiulize maswali. Kwa sababu zamani mahari ilikuwa ni ng'ombe zaidi ya 20, 30. Wewe sasa hivi unashindwa kuoa kwa sababu umeshindwa kununua godoro. Ye watu, inapaswa kufika level ambayo unapaswa kujiuliza maswali magumu. Hayo maswali yataleta mlipuko wa mzunguko fulani wa fedha kwenye maisha yako ambao utakupa uhuru. Mpaka leo wewe ni mwanamke kanisani. Mume wako asipopata hela anakufa na njaa na macho unayatoa mawili hivi. Unataka kuniambia kwamba wewe ni mtu wa namna hiyo ambaye upo tu, you are not productive, uko tu pale unasubiri tu labda upewe chakula cha kuvaa. Huwezi kureproduce, huwezi kuamuru kitu fulani cha uzalishaji ndani yako kitoke nje, kuleta aina fulani ya mafanikio kwenye familia. Sasa wengi hamjiulizi maswali magumu kama haya. Mimi wakanijiuliza maswali haya. Nasema Mungu, kuna wakati kwa maisha yangu lazima ufike ambaye nafanya vitu kwa huru. Haya, nisikilize. Nilikuwa naambia mke wangu kwamba sasa vitu gani vya kufanya. Nilimwambia wakati niko chuo, nilikuwa nikisoma kitabu nikapata kanuni fulani ambayo ya kunisaidia kuwa na matukio fulani, naingiza kwenye mstari. Nikipata nyingine naiweka kwenye mstari. Nikipata nyingine naiweka kwenye mstari. Yaani maisha yangu nataka hivi kanuni zenyewe zitembee zote kwa wakati mmoja. Kanuni ya maombi itembee kwa wakati mmoja, na kanuni ya mifungo kwa wakati mmoja, na kanuni ya ibada kwa wakati mmoja, kanuni ya kutoa kwa wakati mmoja, kanuni ya kusoma vitabu kwa, yani vyote vinatembea kwa wakati mmoja. Ila kuna watu mahali hapa, wewe ni mtoaji mzuri wa sadaka lakini hujui kuomba. Hamna kitu kama hicho kwenye mafanikio. Kwa sababu sadaka iondoi nafasi ya maombi. Usio kafikiri una uwezo wa kumuonga Mungu kwamba unatoa sadaka hujui kuomba. Mimi mniite kwenye harambee tu kuomba sijajaliwa hiyo neema. No. Kuna mahali utafika ulimwengu wa roho utakuonyesha kwamba huwezi kuvuka pale isipokuwa una mtaji wa maombi. Am I communicating? Kanisa, am I communicating? Na wasiliana na mtu mahali hapa. Maeneo matatu ya kuuliza maswali. Eneo la kwanza, nisaidie kuandika kwa herufi kubwa. Muulize Mungu maswali. Muulize Mungu baba yako maswali. Muulize Mungu baba yako maswali. Na maswali ya kumuuliza Mungu akisha amejengwa kwenye neno. Usiende kumuuliza Mungu maswali ambayo hayapo. Sababu utapata matokeo. Beba neno alafu lipeleke kwa Mungu. Mwambie, si umesema hivi? Sasa kama umesema hivi mbona sioni? Wanafunzi, Mungu si umesema nitakuwa kichwa sitakuwa mkia? Mbona mimi ni mkia? Alafu nisaidie kuandika hivi kwa ajili ya eneo, muulize Mungu maswali, andika ni sehemu ya mahusiano. Sub point, andika ni sehemu ya mahusiano. Ni sehemu ya mahusiano, yani hiyo ni sehemu ya mahusiano.
Mahusiano mazuri hupelekea maswali. Watu ambao wanahusiana vizuri wanaulizaganaga maswali. Hili ni somo la muhimu sana. Nafikiri ni somo la muhimu sana ambalo mtu mmoja ulikusudiwa ulisikilize vizuri. Amen. Yes. Alafu kingine, muulize kutokea kwenye kile anachosema, vile alivyo na kile anachoweza kufanya. Muulize kutokea kwenye kile anachosema, vile alivyo na kile anachoweza kufanya. Nimesema vitu vitatu. Muulize kutokea kwenye kile anachosema, yani kutokea kwenye neno lake. Alafu mbili, kutokea kwenye vile alivyo. You have to know the attribute of God. Lazima uzijue sifa za Mungu na tabia za Mungu. Muulize kutokea kwenye kile anachosema, vile alivyo. Lazima uzijue sifa za Mungu, lazima ujue asili ya Mungu. Usipojua kwamba Mungu ana upendo, maana yake hautapata manufaa fulani kutoka kwa Mungu. Mnanielewa eh? Usipojua kwamba Mungu yuko kila mahali, kuna manufaa utayapata. Hiyo ni sifa ya Mungu. Usipojua kwamba Mungu ana nguvu zote, kuna manufaa utayapata kwa habari ya Mungu, tena ni Mungu wako. Usipojua ya kwamba anajua yote, kuna manufaa utayapata. Kutoka kwenye vile alivyo na kile anachoweza kufanya. Nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja alisema statement moja nilipenda sana. Akasema God does what he says and he says what he does. Mungu anafanya anachokisema na anasema anachoweza kufanya. Lazima mjue Mungu kwa hiyo class. Kwa muulize Mungu tukia kwenye vile alivyo na kile anachoweza kufanya. Nisikilize Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kuna kitu cha tofauti hapo na nataka tukisome. Andika alafu fungua Biblia yako. Samueli wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Samueli wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Thank you Jesus. Chap chap. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana, akasema, je, niupandie mji wote wa Yuda? Je, niipandie hiyo biashara? Je, niupandie huo mradi? Je, nipandie hilo jambo? Aliuliza kwa Bwana, je, niupandie mji wote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Ni Bwana alimwambia. Huo ni uelekeo wa kiungu. Si ni sawa sawa? Tulisema kule faida zile za kule mwanzoni. Akamwambia haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? The man of details. Watu ambao walikuwa hawaendi isipokuwa wamepata maelezo ya kutosha. Eh? Ninakuombea kwa jina la Yesu. Unavotembea na Mungu ni mtu mwenye maelezo ya kutosha. Unavotembea na Mungu ni mtu mwenye macho yanayoona mbali. Atake ende kama kipofu. No. Umesema nipandie moja ya miji ya Yuda. Ni mji upi haswa? Nataka muone kwa nini alikuwa anataka exactly. Nitakupa siri ya tofauti hapo. Akasema Hebron. Bas Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu na Israeli na Abigaili. Ahinoamu wa Israeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmel. Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebron. Angalia mstari wa 4. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko. Kwa maana yake kule kule Hebron kule ambako Bwana alimwelekeza palikuwa na kitu chake cha urithi. Walikuwa wanamsubiri wampake mafuta awe mfalme. Maana kulikuwa na kitu cha ufalme kinamsubiri kule Hebron. Angeenda kama kipofu, angeenda mji mwingine na angejichenga na baraka yake. Nani amepata point yangu hapo? Yaani Mungu alipomwambia nenda Hebron, watu wa Yuda hakutoa ameshajiandaa kumfanya mfalme. Maanake kitendo cha kutoka pale alipo kwenda Hebron akutana na nafasi ya ufalme. Kwa kuna vitu utakutana navyo isipokuwa Mungu amekuelekeza. Na Mungu hawezi kuelekeza isipokuwa umemuuliza. Ndio maana Yakobo 1:5 anasemaje? Mtu akiona amepungukiwa na hekima na aombe. Tunahitaji hekima kila siku. Niwaambie watu wa Mungu, maisha hayataki uzoefu. Nisikilizeni wafanya biashara, maisha haya hayataki uzoefu.
Unaweza kuamka leo Bwana anakuambia fanya hili, afu kamka kesho akakwambia kingine. Maisha yaendeshwe na uzoefu. Nisikilize, usiishi kwa uzoefu wa jana, mtake Mungu akuongoze kila siku. Sema amen. Ibrahim, Mungu anamwambia hivi, aise, namtaka mwanao usiku wa manane huo, alfajiri Ibrahim yuko safarini. Prompt obedient, safarini anaelekea kwenye moja ya milima ambayo Mungu alikuwa amemwelekeza. Nisikilizeni kwa makini. Mungu alimwambia hivi, nenda ukamtoe Isaka katika moja ya milima nitakayokuelekeza. Maanake maelezo ya ujumla hayakutoka ule usiku wa manane. Alimwambia tu kamtoe Isaka katika moja ya milima nitakayokuelekeza. Kwa Ibrahimu akaanza safari ya kuelekea kule. Alipofika kule ilimtaka amsikie Mungu. Listen to me very careful. Kuna siri nataka niwape hapa. Alitaka tena amsikie Mungu pale. Ameshafika kwenye hilo eneo, milima iko mbele yake, ilibidi asimame kwanza atake hekima kwa Mungu. Je, anapanda mlima gani? Na ndio sauti ya Mungu ilivyo. Sauti ya Mungu haiwezi kuja kwa ujumla kwako, inakuja kwa hatua, inapima utii wako. Ameshafika pale, Mungu akamwambia hivi, panda mlima huu. Alipopanda pale ndo tukapata Jehova Jireh. Katika mlima wa Bwana inapatikana. Maana yake yule kondoo aliyekuwa ameandaliwa hakuwepo kwenye kila mlima, alikuwepo kwenye mlima ambao Bwana alikuwa ameuandaa. Kwa hiyo nisikilize, sio kila mahali utaenda utamkuta kondoo wako. Unazofika mahali ukamua mwanao bila sababu. Mungu hakutaka Ibrahim amue Isaka, alitaka aende mahali ambapo atakuta kondoo kumtoa kama sadaka. Lakini asingeuliza kwa Bwana, je, ni moja milima, ni mlima gani moja katika milima hii? Moja hii milima ni mlima gani haswa? Asingemuuliza Mungu hilo swali, angemuua mwanaye. Na haikuwa mapenzi ya Mungu. Kuna watu mnaua biashara, kuna watu mnaua mitaji kwa sababu mmeipeleka kwenye mlima ambao sio wenyewe, ukaenda ukaichoma kisu ukafa huo mtaji. Usijaribu kunisikiliza, unisikilize kwa sikio la roho. Na wakati mwingine usio kufikiria kwamba tunakulazimisha kusikia. Tunataka usikie kwa sababu ni muhimu. Uliza kwa Bwana. Wakristo, hebu acheni maisha ya upagani. Unapoitwa kwenye jambo fulani, kabla ya kwenda kunywa mkopo, jifunze uwe mdhaifu. Fika ile level ya kuwa mdhaifu mbele za Mungu. Vunjika mbele za Mungu. Usipende kuwa mjuaji. Nenda hivi mbele za Mungu. Tembea hata kwa magoti, mwambie Mungu nisaidie. Unaambia Mungu unaniona eh? Bila wewe nitatembea kwa magoti hivi. Bila wewe mimi sio kitu. Bila wewe mimi siwezi kwenda. Bila wewe hakuna hatua inayofuata kwenye maisha yangu. Usiponisaidia siwezi kutoka hapa. Mande kopara. Wana simu zinaita, simu zinaita. Aise njoo, unapishana na dili. Zima hiyo simu. Mwambie Bwana usipotoka na mimi hapa, mimi ndo nitakuwa dili lenyewe sasa. Mimi nitapigwa dili. Mimi mwenyewe ndo nitaharibiwa. Be low. Jifunze kuwa mdogo machoni pake. Jifunze kuwa mdogo, usijifunze kuwa mjuaji. Mungu anakuambia hivi, Bwana Samueli anamwambia Sauli, Bwana nasikia sauti za wanyama. Hiko ni kitu gani? Anaambia nimetii amri ya Bwana. Wewe, huyo alikuwa nabii anayejielewa. Nasikia sauti za wanyama. Anaambia umetii amri ya Bwana. Akamwambia tumekuletea Samueli ili uwe na sadaka ya kutoa. Tumekuletea Samueli ili utoe sadaka. Tumeona wamenona sana. Samueli akamwambia Sauli, je, Bwana anahitaji sadaka? Unafikiri Mungu anahitaji wa sadaka? Mungu anahitaji sadaka. Kwa kuwa kutii ni bora kuliko sadaka. Nisikilize kwa makini. Kilichomuua Sauli ni hekima alikuwa nayo machoni pake mwenyewe. Yeye aliona kwamba nikipeleka hawa ng'ombe Samueli atawafurahia kwa sababu amenona. Kuna kitu cha tamaa ndani yake. Na kuna kitu ambacho alikuwa kinaonekana kwa maisha yake cha kujitegemea, cha kujifanyia maamuzi. Lakini mwenzake alikuwa analala hivi, anamwambia Mungu, ni upande mji huu. Mshirika wangu, jifunze kuwa mdogo. Hiyo kazi siku moja itakuua. Hiyo njia ambayo unafikiri ni njema sana machoni pako mwenyewe itakuwa siku moja. Mithali sura 3 mstari wa 7 inasema usiwe na hekima machoni pako mwenyewe. 6:7, mche Mungu na kuepuka maovu. Kuna maovu kwenye maisha yako ambayo utaepuka kwa kupiga magoti kama nilivyopiga magoti mimi hivi. Kama unanielewa saidia kusema amen. Nenda mbele za Mungu hata kama ni dakika 30. Mwambie Mungu, naendaje kwenye hili jambo leo?
Sina hekima ya kutosha kujibu watu leo. Sina hekima ya kutosha kufanya maamuzi leo. Naenda kwenye ofisi leo lakini sina hekima ya kutosha kushughulika na mambo. Nisikilize, utakapoinuka hivi hautainuka peke yako. Utainuka naye na kuondoka naye. Mungu anataka ushuke chini ili ainuke juu. Usiwe mjuaji. Muulize maswali Mungu. Nimjibuje yule mtu? Karamashandarabakos. Tupate wapi watu ambao akishaambiwa jambo haanzi kubwabwaja maneno yake hapo. Mimi nafikiri kwa akili yangu na uzoefu wangu unaweza kunikosoa, lakini nafikiri tungefanya hivi na hivi na hivi. Nataka watu wa kumwambia mtu, tulia kidogo, nikaombe kwanza, alafu nitakuja kuambia. Kama nitapata la kusema nitasema, kama sitapata la kusema basi. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa tayari. Yeah, ziko hapa tayari. Very important. Angalia maisha yako hatabadilika mpaka ufikie hiyo level. Usipende kujiamkia, usipende kujiendea tu mwenyewe. Hilo ni jambo la kwanza. Thank you Jesus. Mbili, jiulize maswali wewe mwenyewe. Jiulize maswali. Nimesema muulize Mungu, alafu mbili, jiulize maswali wewe mwenyewe. Jiulize maswali wewe mwenyewe. Jiulize maswali. Luka sura 15 mstari wa 17. Luka 15:17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, huyu ni mwana mpotevu. Je, alisema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, mimi hapa nakufa kwa njaa. Mwana mpotevu alikaa akajiuliza maswali, maisha yangu yanaharibika, dharau kila upande, kejeli kila upande, yamejaa aibu maisha yangu. Alafu nyumbani baba anawaheshimu na kuwatunza hata wale watumwa. Nisikilize, alipokaa na kujiuliza maswali ndo alipata cha kufanya. Hutapata cha kufanya mpaka wakati mwingine ujiulize maswali wewe. Jiulize maswali wewe, wewe jiulize maswali. Nimesemaje? Sijawasikia. Nimesemaje? Sijawasikia. Nimesemaje? Jiulize maswali mwenyewe. Jiulize maswali kwenye kila engo, kwenye maisha yako ya kiroho, kwenye eneo la familia yako, kwenye uchumi wako, jiulize maswali. Hivi mimi waga namtii Mungu kweli? Kaa chini, kaa chini. Yaani kaa na daftari lako na Biblia yako. Hivi mimi waga namtii Mungu kweli? Kama ningekuwa namtii Mungu, mbona hili silifanya? Na amesema. Mbona hili silifanya? Na amesema. Mbona hili silifanya? Na amesema. Jiulize maswali. Hivi mimi namtii Mungu kweli? Mbona niko kanisani na naishi haya maisha? Mbona nafanya hili jambo? Kama ningekuwa namtii Mungu kweli, nisingefanya hili jambo. Au ningeenda kutafuta msaada wa kiroho nisilifanya. Mbona nafanya afu niko kanisani? Jiulize maswali mwenyewe utapata majibu na atakuamsha kwa namna fulani. Tatu, uliza maswali kwa watu wenye hekima. Uliza maswali kwa watu wenye hekima. Nisaidie kuandika haraka haraka. Uliza maswali kwa watu wenye hekima. Uliza maswali kwa watu wenye hekima. Uliza maswali kwa watu wenye hekima. Hapo nisaidie kuandika mambo yafuatayo sita nafikiri. Ni matano, matano, matano. Matano kwa habari ya kuuliza maswali kwa watu wenye hekima. Kuna mambo kama matano hapa ninayo. Uliza maswali kwa watu wenye hekima. Amen. Na bariki maisha ya mtu mmoja hapa. Kuna mtu anapiga hatua. Kuna mtu anasema hili ni neno ambalo nilikuwa nalitarajia siku ya leo. Haya, uliza watu wenye hekima. Kuna mambo kadhaa kwa habari ya kuuliza watu wenye hekima. Moja, andika wenye matokeo kwenye eneo unalohitaji msaada. Wenye matokeo kwenye eneo unalohitaji msaada. Kuna watu wana matokeo kwenye eneo hilo hilo ambalo wewe unahitaji msaada. Kwa kifupi ni kwamba kuna watu wana matokeo kwenye lile ambalo unalitafuta wewe. Yaani kuna watu wameshalipata hilo jambo hapa hapa kanisani, hata hawako mbali, na wakati mwingine wako ndani ya mwili wa Kristo, wenye matokeo kwenye eneo unalohitaji msaada. Maanake unaweza kwenda kuwauliza, wewe unapataje matokeo? Nisikize kwa makini hapo. Wewe unapataje matokeo? Kuna watu na matokeo wanaomba vizuri. Kuna watu ambao ni watoaji wazuri wa sadaka. Nenda kaa naye chini muulize, huwa unatoaje sadaka? Mbona sisi tunahangaika? Sisi tunahangaika 1000 tu. Wewe Unatoa milioni 10, unatoaje sadaka? Muulize, atakwambia mchakato, utagundua kuanzia hapo. Nisikilize kwa makini, mshirika wangu, nisikilize kwa makini, kila mtu akae sawa sawa, nisikilize. Kuna watu hapa kanisani ambao wana matokeo kwenye kile ambacho unakitafuta wewe, wameshakiweza iko kitu. Maana kazi yako ni kwenda kumuuliza maswali, ulianzaje? Ulifanyaje fanyaje hapo ukapata matokeo? Tawaonyesha kule chini kwa nini watu wengi hawaulizi maswali. Wanaofanya vizuri zaidi kwenye maeneo yanayokushinda wewe. Andika hiyo statement kama ilivyo. Wanaofanya vizuri zaidi kwenye maeneo yanayokushinda wewe. Nimesema moja, wenye matokeo kwenye eneo linalohitaji msaada. Mbili, wanaofanya vizuri zaidi kwenye maeneo yanayokushinda wewe. Kuna maeneo yanayokushinda wewe, ila kuna watu kanisani au kwa mwili wa Kristo wanayaweza vizuri. Ungeweza kuambatana na huyo mtu, ungekuwa na hekima na wewe. Enenda na wenye hekima utapata hekima. Kwa hiyo maana yake ungetembea na huyo mtu ungeanza kufanya vizuri kama anavyofanya vizuri na yeye. Taonyesha shetani anafanya kitu gani ndani ya kanisa kuwazuia watu wengi kupata matokeo. Taonyesha kule mbele. Wanaofanya vizuri zaidi kwenye maeneo ambayo yanakushinda wewe. Kuna maeneo yanakushinda wewe, ila kuna mwenzako ameyafaulu vizuri. Ungemuuliza maswali angekupa hizo pattern, angekuonyesha namna ameyaweza. Kama unanielewa nisaidie kusema amen. Tatu, nafikiri wenye shuhuda za ushindi kwenye maeneo ambayo na wewe unataka ushuhuda. Wenye shuhuda za ushindi kwenye maeneo ambayo na wewe unataka shuhuda, unataka ushuhuda. Wenye shuhuda za ushindi kwenye maeneo ambayo na wewe unataka ushuhuda. Wenye shuhuda za ushindi kwenye maeneo ambayo na wewe unataka shuhuda. Kuna mwenzako umeona kabisa alishinda jambo fulani, alichomoka kwenye changamoto fulani. Aha, ana shuhuda kwenye eneo fulani, ana ushindi kwenye eneo fulani. Ukimuuliza manake na wewe utavuta ushuhuda ule ule. Halafu nne, wenye uzoefu kiumri kwenye eneo fulani. Wenye uzoefu kiumri, wenye uzoefu kiumri kwenye eneo fulani. Kuna watu wana uzoefu kiumri, kuna watu umri unaongea. Siku pia zina tabia ya kuongea hekima. Biblia inasema kitabu cha Ayubu. Kuna watu wana umri kwenye maeneo fulani, wana umri kwenye ndoa. Sasa hivi mabinti wengi wanapata hekima kwa mabinti wenzao ambao hawajaolewa. Ila mabinti wachache sana ambao wanaweza kwenda kukaa na mama fulani mtu mzima, kwa mfano pale mama yangu mama Monzwa, kukaa na kumwambia hivi, mama, ndoa ikoje hivi? Kwa tafsiri yako wewe ndoa ni nini? Familia ni nini? Hivi mwezaje kukaa na baba mpaka muda huu? Ila mama umewahi kuja hata moja? Amecheka. Niliwahi kuambia hapa siku moja, utafuta wenye akili ndogo kama za kwao ili waweze kujipampu vizuri. Haya, unapita cha moto kwenye ujauzito. Kuna watu wameshapita hapo, si ni sawa eh? Waulize, waga mnapitaje kwenye mazingira kama haya? Watakwambia. Kwa watu kiumri wameshapita kwenye maeneo fulani. Mtu amekaa na mke wake miaka 40, wewe hujaoa bado. Maana kuna kitu anakijua kwa habari ya ndoa, ndio maana amekaa hiyo miaka. Kuna watu kiumri wanaweza kujibu maswali fulani. Alafu jambo jingine la mwisho sasa, waliodumu kwenye jambo bila kukata tamaa. Kuna watu wamedumu kwenye mambo bila kukata tamaa. Waliodumu kwenye jambo bila kukata tamaa. Kuna watu wamedumu bila kukata tamaa. Nilikuwa nasikia habari ya tajiri mmoja, mabasi fulani anaitwa Feo, Super Feo. Na umewahi kuyasikia? Alianza na mtaji wa shilingi 20,000. 20,000. Sasa hivi ni bilionea. Maana ni mtu aliyedumu kwenye jambo fulani. Watu wamedumu kwenye mambo fulani. Kwa hiyo wana hekima. Wana jambo la kusema. Wewe ni biashara ya 10. Na mpaka hii ya 10 unagonga kichwa. Mwenzako atakwambia namna alitoboa kwenye maandazi peke yake, walitoboa kwenye supu peke yake, walitoboa kwenye matunda peke yake, watakwambia. Naongea na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Kanisa linateswa na mambo yafuatayo. Nisikilize, ambayo anafanya watu wasiulize maswali. Cha kwanza ni kiburi. Watu wengi wana kiburi bwana. Ndio maana waulizaki maswali. Kiburi. Ana nini? Unajua kabisa ana kitu kuliko wewe, ila ana nini yule? Iko ni kiburi, kukataa aina fulani matokeo ambayo kwa maisha ya mtu. That is pride to yourself. Kingine pia ni ubinafsi. Unajua kwa nini aulizi maswali? Ni kwa sababu anasema ingekuwa mimi pale, ingekuwa mimi, ingekuwa mimi. Sasa ndo haujawa wewe sasa kwa wakati huo. Hiyo ndo shida, hujawa wewe. Kiburi.
Alafu kingine ni ubinafsi. Mtu akikuangalia hivi anaogopa kuuliza maswali kwa sababu gani? Anasema hapo ingekuwa mimi. Kwanza mimi naweza sana kuliko yeye, naweza sana kuliko wewe. Oh, shangaa wale watu wa karibu na yule mtu mpaka hata mwanae, hata watu wake waga wamuulizi maswali. Proximity ni adui mkubwa sana wa kuwapeleka watu juu. Watu wa karibu na mtu hata waulizagi maswali. But I thank God, Yohana, Petro na Yakobo wao walikuwa wanamuuliza maswali vizuri Bwana Yesu. Ila wengi akishakuwa karibu na mtu hivi anaona hivi, angalia kiatu hajapiga brush viatu, angalia suruali imechanika hapa. Point ya msingi, anaamuru matokeo kuliko wewe. Ila watu ukaribu ule unafanyaga wanaanza kunotice, notice, notice, notice. Shida ni kwamba hayuko mahali ulipo wewe. Ukiona huwezi kumuuliza maswali ni ubinafsi. Ningekuwa mimi pale ndo ningefanya vizuri. Ndo Mungu amekuona Mr. Perfect, Mr. Perfect, Mr. Perfect, Mr. Perfect. Na Mungu hajakuchukua wewe kwa kuweka hapo. Kwa maana ni afadhali ungekaa na kuuliza maswali na kumuuliza amefikaje hapo. Wivu. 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 Watu wana wivu. Mbona lamtokea yeye? Kwa nini sio kwangu? Wivu, jealous, envy inapelekea watu wasiulize maswali. Kwa nini haulizi maswali? Ni kwa sababu ana wivu ndani, panatokota. Anatokota. Bwana anamtokea haya, Bwana anamtokea haya. Nisikilize, ukiona na wivu mahali, ujue ishara ya kwanza ni ujue ni nani. Blind man or blind woman ni mtu mwenye wivu. Kingine dharau. Watu wana dharau tu, dharau tu, dharau tu. Ndio maana aulizi maswali. Mwenzake ameshaolewa, yeye hajaolewa, ila anadharau tu. Ana kitu gani huyo? Miguu yake mirefu tu, wala hata haipendezi. Point ya msingi, ameolewa na hiyo miguu mirefu. Yes, watu wanadharau. Mwenzako ameshaingia kwenye familia, wewe una struggle. Ni mrembo lakini sasa hujaolewa. Ndio inatupa changamoto hapo. Ungemuuliza yeye alifanyaje fanyaje? Amen. Haya. Mithali sura ya 24 mstari wa 6 tutakuwa tunamaliza. Mithali sura ya 24 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita. Kwa mashauri ya akili, kwa wingi wa washauri, washauri sahihi hawa ni watu sahihi, huja wokovu. Alafu mstari wa 7, kwa mpumbavu hekima haipatikani, kwa sababu mpumbavu atafutagi mashauri, huenda kama kipofu. Mithali sura ya 11 mstari wa 14, Biblia inasema hivi, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka. Maana yake pasipo mashauri maisha yako yanaanguka, na kwa wingi wa mashauri unakuja wokovu. Yesu akusaidie. Yesu anisaidie. Tutembee kwenye hekima. Nisikilize, kwa mfano, unaona huyu mama anaombaga masaa mengi. Nisikilize washirika wangu, watu wengi makanisani wana viburi. Badala ya kwenda kujifunza kwake, anaanza kumshambulia. My good God. Ndio maana neema ziko nyingi kanisani. Yaani kanisa kama kanisa, utakuta la neema ya maombi, neema ya utoaji, neema ya kuhubiri injili, neema hii, neema hii. Kanisani pale kuna kila aina ya neema unayoitaka wewe. Ila changamoto ni kwamba kiburi, ubinafsi, dharau ndio vinakufanya usiende kwa yule mtu. Mbona mdogo wangu tu? Shida sio mdogo, ni kwamba ana matukio kuliko wewe. Dharau, viburi, vitu kama vile. Mabinti, hata una role model mama mmoja kanisani ambaye anampenda Mungu vizuri, hamwataki kwa sababu nyinyi ni maadui hao akina mama. Yaani kuna kitu kibaya tunaenda kuomba kinyume na kitu muda si mrefu, ambacho inafanya washirika wa mahali fulani wao vipofu kwenye neema ambazo ziko hapo hapo. Kuna neema ziko hapa hapa kanisani, hawazitaki sehemu nyingine. Na nisikilize, once umeiruka hapa kanisani, Mungu anaambia you are so blind, nimeweka neema iko hapo, ila hukuitaka kwa sababu ya dharau. Unataka kule, huwezi kupata. Mungu afungue macho yetu humu humu ndani. Kwa sababu kama ni utoaji, kuna mtu ni mtoaji hapa kanisani. Kama ni neema ya kufanya shughuli za kanisa, kuna mtu anafanya vizuri hapa kanisani. Maana yake yule mtu ana neema mahali fulani. Ukiambatana naye tu, hiyo neema inakuja kwako. Ile shida ni kwamba watu wengi kwa sababu hivi vitabia, hana haja, hataki, hataki, hataki. Binti mzako kanisani amejitunza, muulize umejitunzaje? Mpaka bwana mimi kuna mambo yananitesa sana, kuna mambo yananisumbua mpaka sasa hivi. Umejitunzaje? Hawataki. Wanataka kujifunza kule kwa wafanyabiashara wenzao ambao hawajaokoka. Weka mikono yako miwili juu. Yesu akusaidie, Yesu anisaidie na mimi. Sema Bwana Yesu, naomba hekima Ya kuuliza maswali sahihi. Sema kukuuliza wewe, kujiuliza mwenyewe na kuwauliza wasaidizi wa hatima. Ninaomba unisaidie, nijalie hii hekima ili nipe matokeo, ili itunze matokeo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Nione watu wenye uwezo wa kuomba na kunena kwa lugha. La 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 la. La la, naona utukufu wa Mungu na upako wa Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Yesu, naomba neema. Lagada brevele engresevula mahante koverila. Aya ya ya, hujaanza kuomba bado, hujaanza kuomba bado. Mantaraba shanda rabakoso. Nisaidie kunisikiliza kidogo. Weka mikono yako miwili juu. Sema Bwana Yesu, kila aina ya neema ambayo yuko hapa ndani ya kanisa hili, fungua macho yangu nianze kuziona. Fungua macho yangu nianze kuziona. Fungua moyo wangu nianze kuzipokea. Jiombee hizo prayer point mbili. Mandarabakosa. Sisikii sauti za watu wanaoweza kuomba. Laga brande koprovali ya sova. Nisikie sauti za watu wenye uwezo wa kuomba. Manderererererere. Lagada barila masekovre ila manderererere. Kobaligara masekoverererere. Shalamanda rabakosa rabasa. Mwambie Baba, fungua macho yangu nizione hizo neema. Mwambie Baba, fungua macho yangu. Mwambie Baba, fungua moyo wangu nipokee hizo neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mabinti jiombee, mabinti jiombee. Karama shanda rabakosa rakatalamanda rabakosa raba. Kila ukuta uliosimama mbele yangu kunizuia kuhusiana na aina fulani ya neema ambayo umeachilia mahali hapa, huo ukuta unabomoka kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kimekaa mbele yangu ambacho kinanizuia kuhusiana na aina fulani ya neema, iko kizuizi kinaharibika kwa jina la Yesu. Kila upinzani ambao uko mbele yangu ambao unanizuia kupokea hizo neema, huo upinzani unaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mmoja omba. Mungu li hai, niepusha na kiburi, nisaidie nisifanye kwa kiburi, nisidharau hizo neema, nisaidie nisizichukulie kimazoea, nisaidie karamashanda rabakosa embrovila makatande rebosaya. Oh, wala nisije nikajaribiwa kuzisema vibaya hizo neema, nisije nikazisema vibaya afu nikazikosa. Ninaomba kila neema ambayo umeiachilia kwenye madhabahu hii, umeachilia kwenye nyumba hii, ininufaishe. Omba ininufaishe, yanufaishe maisha yangu, inufaishe maisha yangu. Kila neema, neema ya kuomba, neema ya kutoa, neema ya kusoma na kulielewa neno, neema ya kumtumikia Mungu kwa usahihi, kila aina ya neema ambayo imeachiliwa kwenye nyumba hii, ipo kwenye nyumba hii, na ipokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Ipate nafasi ndani yangu, ipate nafasi ndani yangu, ipate nafasi ndani yangu. Jesus, Jesus. Randa rabakosa. Baba, kuna neema umeziachilia kwenye mwili wa Kristo. Kuna watu ambao wako mahali hapa kanisani, ila wanafanya vizuri kwenye maeneo yao. Tunaomba hii neema Bwana. Tunaomba fungua mioyo yetu kuweza kupokea na hivyo vitu vizuri ambavyo viko ndani ya mwili wa Kristo. Kuna watu ambao wako mahali hapa lakini wanafanya vizuri, tusaidie kuhusiana na hizo neema na zikawa sehemu ya maisha yetu. Mwambie Yesu, shughulika na moyo wangu, kiburi cha namna yote kisikae ndani yangu. Ile hali ya kutaka kuwasema watu vibaya wenye vitu vizuri sikae ndani yangu kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Amen. Wangapi wameelewa vizuri leo? Glory be to God. Unaweza kumpigia Yesu makofi kama mtu aliyepokea. Ninaomba kama umefika mahali hapa na ni mgeni mara yako ya kwanza, na umesema leo lazima nimpe Yesu maisha yangu, leo lazima nianze upya na Yesu, sogea hapa. Jambo la baraka, jambo la baraka, sio naibu. Yes. Yes. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Weka mikono yako miwili juu. Miwili juu. Sema, e Bwana Yesu. Siwasikii, mko wengi sana. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu. Unafanya hili jambo kwa moyo wako, sio kwa akili. Ukifanya kwa akili itatokea nje. Kwa hiyo hakikisha kwamba ni moyo wako ndio ambao unafanya hili jambo. Naona nguvu za Mungu tayari zinamgusa huyu binti. Hakikisha kwamba moyo wako ndio unafanya hili jambo, na hakikisha kwamba inatokea ndani kwenye vilindi vya moyo wako. Yes. Usio kafikiri uko mahali hapa kwa aibu, yani watu wananionaje? No, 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 no. Mbele za Mungu wako unaonaje aibu? Mbele za Mungu ambaye ni sehemu, yani Mungu ambaye unamwonea aibu ni sababu ya sura yako. Angetwist kidogo, maana yake ungekuwa na sura kama ya nyati. Jaribu kufikiria, amekupa sura nzuri kama hiyo, unamwoneaje aibu? Kwa ukisimama mbele za Mungu na kuwa mtu serious, mbona unaelewa kinachoendelea, kwamba Mungu nakupa maisha yangu ili nianze upya na wewe. Inua sauti yako sema, e Bwana Yesu. Siwasikii hapa mlioko mbele, sema, e Bwana Yesu. Asante kwa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Asante kwa kulipa gharama kwa ajili ya dhambi zangu. Leo nimesikia neno lako, ninatubu leo na kugeuka. Ninaomba unisamehe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako, na kuanzia leo karibu ndani yangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipe mwanzo mpya, neema mpya na nguvu mpya za kuishi maisha sahihi ulioyaandaa kwa ajili yangu. Nisaidie kutimiza makusudi yako. Nisaidie kutimiza makusudi yako kwa jina la Yesu. Amen. Nitawekea mkono mtu mmoja mmoja.